Naam, ndugu zangu, tuko majira ya saa 9 saa za Afrika ya Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ni Baraka1 TV, kipindi cha habari na maelezo, baba la baba, the one and only town DJP Rajab Wakili Kabonga ndiye niko nakurushia haya matangazo. Zaidi ya vijiji 20 jimboni Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini vyageuzwa kuwa na viongozi machifu wa M23 kutokea Rwanda. Kwa maana hiyo kwamba Rwanda wamebadilisha bashefu kutimie zaidi ya 20 Munor na Sud Kivu. Kabare M23 wakimbia Chirunga, raia wajitokeza barabarani washerekea kutoka kwa M23. Barabara ya taifa nambari 5, wazalendo watoa kauli zao, wahitaji usaidizi ili kuweza kumalizana na hili tatizo. Wanalalamika, wanasema kubakia kwa hii barabara wazi kuruhusu mapermutation ama kuruhusu macirculation ina permettre watu kutoka Uvira kwenda Bukavu, kwenda Luvungi na Sange wako nafikia mu mikono ya M23, kisha M23 wanawaoji kusana na position zetu huku na wao wanawapatia position hii. Iko na maana kwamba watu wako wanatoka kule kuja huku kusoma taarifa zetu kisha wanazipeleka. Kwa hiyo wazalendo wanasema kwamba hii decision ya commandant region na gouverneur wanatakiwa wa revoir. Voila, hivi ndio jinsi watu wanazungumzaga mambo. Tuangalie makonsekansi zitakuwa zipi na avantage quelquefois zitakuwa ziko vipi. Sawa? Tusifanye tu vitu kwa sababu ya kusema kwamba tumeamua tufanye na tufanye. No, inakuwa iko na utofauti wake tena mkubwa sana. Unaona, kama gavana Purusi watu wameweza kuchukizwa na vitendo vyake ni kwa sababu walitoa kauli zenye ziko sawasawa na nani na kama vile kukejeli, eh? Na ile ndio yenye iliwakera wakongomani wengi surtout watu wa ressortissant wa Est ya Congo. Sawa? Kauli yenye Purusi alikuwa anaitilize malangaji zake ndio ziliwakera watu. C'est comme si mtu tumekwisha kufanya kazi pamoja, tunaanza kuona mafanikio, alafu juu wewe ndo uko na autorite, so unanikamata undireke mie ni kifagio. Ukishafagia tu unamaliza, unakitupa yako pale. Sasa utakihitaji tena kile kifagio ndo ukitafute kilienda wapi, kiko matope tena unaenda unakitoa matope, unakiwa unafagia nacho tena unakitupa. Tandisikia wazalendo hawatakiwi watumike hivyo. Hapa tutajadili, hapa kuna message kubwa ya indignation yenye mzee wetu Jacques Baguma atakuja tutakuwa tuko naye kwa ajili ya kuzungumzia hili swala. Ndugu zetu wa Minova na wao pia wanasikitishwa sana na kauli ya Jean-Jacques Purusi, walisikitishwa sana na wanasema tunamsikia nani Purusi akizungumzia Minova, sijui Minova. Minova mpaka sasa tuko na M23. Huku tunateseka na njala. Minova njala, shida, matatizo ni yale yale. Pia nimeongea na mtu wa Goma. Hii tu asubuhi, hii mchana mchana hapa tunaongea na ndugu yangu mwenye iko Goma. Ni kwamba wanashukuru tu kuendelea kusikiza Baraka1 TV na wanashukuru kuendelea kupata matangazo yetu, wanashukuru kwa sababu hatuwaachi, tuko nao pamoja, lakini maisha yenye wako wanapitia Goma ni maisha moja yenye kiukweli inasikitisha sana. Mliona gouverneur wa M23 Bahati Musanga. Bahati Musanga ni illettré. Iko pale tu juu ni Munyarwanda, lakini tukiangalia competence ba gouverneur bote ba Nord Kivu ba M23, ils sont là parce que ce sont des Rwandais, mais au niveau compétence, hein, Maturité politique na vitu vingine habiko hata kidogo, hawako hata. Balikuwa resama kwenda kuzindua ile projet ya maji ya gouvernement yenye inacheko natengeneza. Sikia benye iko naongea. Bon, mi mara mingi sikuwagi na appuyer kwamba français ndo nous sommes censés kuongea français ndo kuonekana ke tuko ba intellectuel ama tuko na niveau moja hivi. Non, français haiko ndo logique, mais quand même ukipata opportunité ya kuongea français unaweza kuiongea na unaeleweka unaongea français quand même, sio shida. Juu ni lugha saa zingine, na kama hauwezi kuiongea, ongea lugha yenye uko capable kuiongea, sawa. Lakini Bahati Musanga na Kiswahili ajui kuongea, na Kiingereza ajui kuongea, na Francais ajui kuongea, isipokuwa tu ni Kinyarwanda. Huyu bumbafu naye Williams naye hivyo hivyo, ni Kiswahili ajui kuongea, ni Francais ajui kuongea, ni Kiingereza ajui kuongea, ni Kinyarwanda, na ndo mwenye anaishi Canada. Unaona niveau ya viongozi wenye biko naongoza Goma, baillettrés wote. Kwa kutoa tu ndugu yetu huyu chef rebelle bumbafu Corneille Nangaa, ule tu ule. Sasa jamani, administration kabisa illettré sa bale ba incompétent sa bale ndo biko na batia kichwa ya gouvernorat ya province. Unaona, ndio mtajua kwamba uwepo wao pale haiko souhait ya Corneille Nangaa, ni quota ya Paul Kagame ndo wanawatia pale. Et donc nilitaka tu nisisitizie hapo kusema kwamba watu wenye wako wanadirige mouvement ya M23, plupart ya ebo ni baillettrés. Kamata 100% ya ebo ni baillettrés ba Rwandais. Mais kwa upande wa Bakongole biko mzuri, Bayanike Chisola, Bari Maji, ba Corneille Nangaa, na wengine wengine wote tu wa upande yani wa Wakongole. En tout cas unakuta ni ba intellectuel iko bien, balisoma maconditions za mzuri, balicencié tout ça, lakini maactes zenye wako wanaposer sasa ndo unagundua malgré masomo yao mais ni babumbafu. Mtu saa useme kwa niveau ya Nord Kivu, eh? Chef wa province ni nani? Si ni gouverneur? Sasa gouverneur illettré mwenye ajua hata kusoma na kuandika, Bahati Musanga ndo iko na commander bashefu ya M23, badocteur, balicencié bebiko na représenter mouvement yabo mu madialogue mbalimbali Doha, tusa Qatar. Unaona hii kitu inaingia mwakili shefu mwenye mkiingia mure hivi, najiulizaga Murenyo sa biko Murenyo banaongeaga naye anaongeaga nini? Murenyo anapropose nini? Parce que ni sehemu bumbafu mwa hivi mwenye ajui yake kitu. Bon, ça c'est pas le débat, mais batu ya Goma na Bukavu wanahangaika sana, wanateseka sana, wanahitaji msaada, na msaada ambao wanahitaji serikali iweze kufanya maamuzi yoyote. Ndugu zangu, sisi tunawahakikishieni ya kwamba haya yote ambayo mko mnapitia tunayajua yote, yanaeleweka vizuri sana, serikali inaelewa, na ndio maana pia mnatakiwa kuweza kuwa watulivu, mvumilivu ula mbivu. The more mko mna endurer mwi ma problématique, the more gisi mko mnapata force, na ndio the more pia serikali iko inafanya kazi kubwa. Msisikize maneno yao wenyewe wako nasema sema hatutoki, hatutoki, wako natoka, wataenda bien. RDF iko naenda bien, alafu tupekee tuna deal na hao watu wao hao kina Nangaa na wengine. Tukizungumzia swala la mavillage ziko occupé na M23 na wana changer ba chef coutumier, tukikamatia macôté za Manyiragongo, Kibumba, Makote za Rutshuru, Kiwanja, Zaidi ya village 20 mu Nord Kivu na Sud Kivu banabadilisha ba chef coutumier, na beaucoup plus ni wale wenye wako kuma mipaka ya Kongo na Rwanda, walibadilisha wanaweka Wanyarwanda wa chef coutumier wenye walikuwa wanatolewa wanawekwa Wanyarwanda. Lakini hii yote, hii ripoti yote hii inajulikana na iko wazi, kwa hiyo haisumbui, haisumbui kwa sababu serikali ilisema chochote, acte yote yenye iko posé mwi wakati ya rébellion, c'est à revoir. On n'allait plus tolérer, laisser passer des choses pareilles en croyant que après tout ça, on va tolérer. Il n'y a pas la tolérance. Donc c'est zéro tolérance. Il a fait des manœuvres. Il collaborait, il appuyait, il faisait ceci, cela. Aux côtés du M23, il sera jugé. C'est la raison pour laquelle jusqu'à maintenant nous sommes en train de se battre à cause de cela. Les M23 veut qu'on puisse leur donner l'amnistie. Qu'ils soient amnistiés, tous les M23. Et alors le gouvernement n'en veut plus. On a beaucoup laissé aller. Depuis les années 19, 19, 19, 19, 96, depuis la guerre de l'AFDL, on a fait des conférences et des conférences, des dialogues et des dialogues et tout ça. On a laissé les gens, on a amnistié les gens, laissé passer, laissé tomber. Alors, pensons de notre avenir. Ya zamani yamepita, tugange yajayo. On a beaucoup, beaucoup toléré, mais pour le moment, on ne peut plus. Ishachosha parce que tout ce qu'on faisait, quand on laisse quelqu'un, après 2 ans, 3 ans, il recommence encore. Et alors iko na maana gani kuachia mtu seme okay, tusameane, tusameane, sawa, yaishe yaishe, lakini tena kesho ule mtu mwenye mlisema yaishe yaishe anarudia tena mwile manyanga? Eske iko na sens? Leo Thomas Lubanga walimwachia CPI, banamfungula ku CPI, anakia tena anarudia tena anaanza tena groupe arme ingine, anarecruter tena watoto tena, dossier ile ile ndo anarudisha kurecruter watoto, mauaji, ubakaji, pillage ya ressources zile zile tena. Sasa ndo unaambie watu kama hawa, AFDL ilikuja vile vile, RCD vile vile, CNDP vile vile, M23 vile vile. Et alors tusamehe tena M23 après 10 ans, 15 ans, quelques années tena mouvement nyingine itakuja tena ya wale wale Watusi Wanyarwanda wale wale. Sasa kuna vitu vyenye hapa hatuwezi kuvivumilia. Unaona, kwa mu constitution muko maarticles kaza wa kaza ambazo ziko zinawatia kiburi wakimbizi wa Kinyarwanda na hivyo kuamini kwamba wako na haki ya wao kufanya kile ambacho wanatakiwa kukifanya, na ndo hicho pia kenye kiko kinatia watu pressure kusema kwamba constitution isibadilike. Kuna kipengele cha 217 ambacho kinasema la République inaweza kuabandonner plus ya 300 km kwa ajili ya kugarder souveraineté nini, kwa ajili ya kugarder usalama. Par exemple, kama kuna shida inatokea kwa majirani zake Kongo na Rwanda tusa, ili kuweza kulinda usalama tusiendelee kufanyana vibaya, sie tunaenda abandonner 300 km tunaacha juu ya kutia usalama ukae sawa. Hebu tuambiane muinchi gani mwi dunia yenye katiba yake inasema ili kulinda usalama wa nchi yetu tunena achia wajirani yetu kilometri 2 ya ulongo wetu? Katiba gani? Katiba gani inasema hivyo mudunia? Hakuna. Mais yetu Kongo iko ndani. Kisha ndo wanakwambia que Hawapendi constitution ibadilike. Kuliko watu ni mashetani sana. Kuna article 51 hii inaongelea juu ya ba minorité, les minorités vulnérables, wale watu ambao ni wadogo wenye kuonewa. Walikuwa wanalenga nini hapa? Walikuwa wanalenga wakimbizi wa Kinyarwanda kwamba wao ni peuple minoritaire. Mais tukiangalia en profondeur mu RDC muko ba minoritaire kushinda wakimbizi ya Kinyarwanda. O juu ya représentativité inatakiwa makabila zote ziko na kuwa représentées mu makazi za serikali, ikiwa ni ku ministère tu. Sasa tuko na ministère ngapi na tuko na tribu ngapi? 450 ya tribu. Aya, kila tribu ipate ministre, tutakuwa na ministère ngapi? Ministère 450 na ngapi na tano. Sio kama ni kazi yenye haiwezekani. Donc walitengeneza yote wakatae juu ya magaidi wa Kinyarwanda ambao leo hii wako wanatusumbua. Ndio maana tunatakiwa kwa njia yoyote ile hii katiba iweze kubadilishwa, sababu katiba hii ikibadilishwa itatupatia access nyingine na itafungua njia zingine za nchi yetu kuweza kuimarika na kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo vijiji hivyo ambavyo vimeweza kugeuzwa na magaidi wa M23 na kuweka watu wao vitakwenda kurejelewa upya wakati autorité de l'etat itarudia katika kila maeneo. Kabare, M23 wamekimbia maeneo ya Chirunga huku raia wakilalamika kwa furaha kuonyesha kwamba wanaridhika na kutoka kwa magaidi wa M23. Aya, ndo uangalie sasa, ndo muone mapenzi ya raia. Mimi nawaambiaga kila siku M23 hakuna mwenye anawapenda, na Corneille Nangaa iko conscient, wote wanajua kwamba sisi hatupendwi na raia. Raia haitupendi, lakini wanalazimisha tu raia ikubaliane na hali. Basi watafanya nini? Hawana cha kufanya. Huwezi pingana na mwenye kuwa na bunduki. Ona kote kwenye wako wanakimbia, raia iko ina celebrate, iko huru, inafurahia, tuko huru. Watu wanacheza, wanafurahi kuonesha furaha kwamba tuko huru, hatuko tena mwa mikono ya magaidi wa M23. Hebu angalia hali iliyofanyika maeneo ya Chirunga huko Kabare, jimboni Kivu ya Kusini.
Nami aya hapana iko watu. Na hajala. Ça c'est chez les rois. Ils ont déjà tout aboli, même la maison royale. Balishaenda, balishaenda. Bana, balishaenda. Siku mingi hatupiti hapo. Alexandre. Walishaenda kabisa. Mungu we.
Tukizungumzia swala la Sud Kivu, route nationale numero 5 mupleni ya Ruzizi. Embo sikiliza kwanza malalamiko ya wazalendo depuis le 4 ya huu mwezi. Embo sikiliza hii.
Jambo tena wandugu watazamaji, wandugu wasikilizaji, ni Yusufu Salum Celestin. Leo ni samedi le 4 avril ya 2026. Kama nakuya hapa niko mu route numero 5 Biriba na kuya kuonesha ulimwengu mzima, serikali nzima ya kwamba watu walipanaka malalamiko shida, na serikali ikasema ya kwamba bafungule njia. Njia iko wazi kama kisi mnaona tunasimama kutoka Kabunambo kwenda Runingu Uvira, kutoka Runingu, kutoka Uvira kwenda Bukavu, njia iko wazi. Lakini tulijikuta piko tatizo moja ambayo ya njia kuwa wazi. Baada ya njia kuwa wazi, kesho itaeneza ni semene njia inakuwa wazi. Baada ya njia kuwa wazi, tulijikuta na tatizo moja. Tangu lundi mpaka leo samedi njia iko la kuwa wazi, lakini sasa tuko tunaenda mu patrouille de reconnaissance, tunajikuta adui anatushambulia, na baada ya kushambuliwa na adui tukafanya uchunguzi, tukakuta ya kwamba bataxi na bamotare bene bako latoka de l'autre côté ya Uvira, ya Runingu, ya Kasambura, banaenda côté ya adui. Adui yako la basimamisha kule, anabauliza koma tunajipositionner, na baada ya kujua koma tunajipositionner, tukienda mpatrouille de reconnaissance après 30 minutes tunashambuliwa na adui, après 10 minutes tunashambuliwa na adui. Tuko tunajiuliza eske tuko mcessez-le-feu ama hatuko mcessez-le-feu? Na kama tuko mcessez-le-feu, dossier ya moto na gari kupita wala njia kuwa wazi ndo kumaanisha cessez-le-feu, ou bien dossier ya njia kuwa wazi ndo adui kutushambulia. Tuko tunashambuliwa na adui kila 17h 18h, kila 17h 18h tuko tunashambuliwa na adui. Tukienda mpatrouille de reconnaissance tunashambuliwa, tukienda mpatrouille de reconnaissance tunashambuliwa. Hatuko mbali na adui. Bwana mtangazaji, unaweza waonesha hii mlima hapa. Hiyo mlima mnaona hapo ni mlima ya adui. Adui yako hapo kwa hiyo mlima ni kama vile demet. Ukimaliza hapa kwetu hii mpando ile mnaona iko, ukienda pale nyuma unamaliza mpando, adui yako pale na anachimba mandaki karibu na barabara. Sasa tuko tukienda mpatrouille de reconnaissance, adui anatupiga. Barabara kweli ilikuwa iko wazi kwa ajili ya faida ya raia na kwetu sisi sote, inaleta maendeleo, lakini tuko na madhara kwa sababu wakati njia inakuwa tena wazi hivi tulianza shambuliwa. Wakati njia kukua wazi hatukuwa la shambuliwa mara kwa mara, kwa sababu adui hakukuwa anajua kinachoendelea huku, hakukuwa anajua kipindi tunaenda mpatrouille na kwa anajua kipindi kene twendi mpatrouille au swate. Malalamiko yetu kama bafunge njia amefike 15 njia kwa ishafunga swate baache njia wazi, lakini à partir ya 15 tufunge njia kwa ajili tuko la shambuliwa kuanzia 15h 16h 17h tuko tunashambuliwa wakati tunaingia mpatrouille de reconnaissance. Malalamiko yetu tunaitumana kwa serikali, kwa gouvernement, swate njia ifungwe ama partir ya 14h 15h hakuna tena wa kuingia na wa kutoka. Mwana alijikuta ile 15h ako Runingu anabakilia ya Runingu, mwana alijikuta ile 15h ako Sange anabakilia Sange. Ndo ujumbe nilipenda kuambia, na watu wanasema ya kwamba tuko tunanyanyasa raia, tunalomba kila mtu 5000, tunalomba sijui franga. Tuko hapa tuko kamba mbili. Kamba ya kwanza ni yetu sie wazalendo na kamba ya pili ni ya FARDC, na tuko tuna contrôler kila gari wa kuingia wa kutoka, wanatuonesha ni macarte. Baada ya hapo tunaacha watu wanapita. Raia yo peke niko la kwa mgari ndio iko najisikia uhuru kutoa wa 1000 francs, wa 2000, wa 3000, lakini atushurutishi mtu wala tufungi mtu eti jua kutoa pesa hautaenda Uvira, eti jua kutoa pesa hautaenda Bukavu. Ile ni bongo kabisa na ikanusha, kwa sababu komtere tuko tunaonesha ya kwamba hakuna mtu mwenye tuko tunashurutisha kutoa pesa.
Aya, unasikia hicho ambacho wanakizungumza wazalendo wanataka kuweza kufanya mambo clear. Jamani, serikali iweze kuchukua maamuzi mazuri.
Serikali ifikirie tena ili swala la kuacha hii barabara wazi. Wanasema vijana wetu wako wanatoka huku wakienda ngambo ya M23 wanawapatia position zetu gisi ziko. Kwa hiyo il faut kurevoir hili swala. Sasa tukiingia kwa hili swala kiundani zaidi, kauli za Gouverneur Jean-Jacques Purusi ndo zimewakera watu mpaka watu wanachukizwa na kuanza kutuma maudio ma message mbalimbali kwa Purusi. Baadhi ya kauli za Purusi alikuwa anazungumza ni kwamba bale wapeti ile makope yao inaisha. Ile makope inaisha. Bale ba master mwenye atatia blague atenda prison, atenda anginga. Unaona? Sasa hii kauli inakera watu. Sasa huyu Purusi anatuchukuliaje sisi? Mbona Purusi anatuona kama sisi ni hoya hai hivi? Eh? Huyu mshikaji vipi huyu? Ile ndo watu wanakereka nayo ile. Sasa hebu tusikize mzee Jacques Baguma. Karibu sana tuambie nini ambacho umeandalia watu kuhusiana na kauli na jinsi Purusi na Komanda Rejo walivyozungumza, wanatakiwa wafanyeje? Hebu tusikilize hapa.
Jambo jambo Papa Rajabu, ninakusalimu tena na ninamsalimu pia Roger Seko, bila kusahau wenzangu wachambuzi wale ambao wako Kenya, wako Kongo, wako Amerika. Tena wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi Baguma Jacques tena narudia ili nami niseme mawili matatu, nikishukuru kwa ndugu ambaye amesema saa 9 leo tarehe 5, ambaye amemalizisha pindi letu ambalo tulifuatilia. Mungu akubariki kijana wetu, Mungu akutie nguvu na zaidi, Mungu abariki nyumba yako. Nilikala nikachambua maneno ya gouverneur, nikachambua maneno ya generale, nikachambua maneno ya William Yakutumba. Kwa kweli na mimi nikafanya uchunguzi wa hii mambo nikakuta zaidi kungambo ya gouverneur, yeye amesema kumedia kwa njia ya kuanza kuintimide kwanza wazalendo ya kwamba wakijiinua wanaweza kufungwa na wapeleka Angenga. Bo ile ni maerere Wakongomani tunakuwaka nayo, kisha kuwa mbele hata ndani ya makanisa. Ukisha kuwa mbele unakuwa mchungaji swati, unakuwa pastor, unakuwa mwa sijue nani nani nani, unajikuta na wewe unapenda tu uonyeshe watu kama ulishakuwa wa ajabu, kusudi watu wakuogope, watu wajue ya kwamba uko wa ajabu ajabu. Hautajua ya kwamba bila watu ile ajabu yako haiko, ile autorite haiko. Sasa guvernere iko anajisahau ya kwamba yeye ni presida wa province, iko anajisahau sana, hata naweza kujionyesha na ujanja ujanja ukuwe ndani ya kuonyesha kama iko muguvernema na iko kote ingine. Sasa lakini sisi kama vile raia benye tunamutia pale, asisahau ya kwamba manda njo zenye bako banatumikiako, asisahau raia anaweza kumarisha hapa musiku kidogo, anajikuta hana nafasi mu Uvira, anakosa Bukavu, anakosa na Uvira. Salisha akosa Bukavu, iko anajipendekeza kwa M23, lakini M23 ilibakimbiza bakaenda Burundi, bakakuwa barefugie. Leo Buvira njo inamupokea kusudi onere yake isipotee, lakini Bukavu balikimbia.
Sasa asitafute kupoteza ile neema yenye iko nayo ku batoto ya Uvira, kumupatia ile opportunité aitwe tena gouverneur, kwani bangelikatala aseme Jean-Jacques Purusi hata kanyanga hapa na jina yake ingelizimikia pale. Alafu akikuya na ile kauli ya intimidation mu population, mwisho wake itakuwa mbaya tu. Ile ni neno la kwanza. Juu yeye kama vile gouverneur, yeye kama vile président wa province hawezi kuappuyer commandant région, akose kuappuyer bazalendo, anaappuyer commandant région. Yawezekana commandant région anatumwa pale na serikali, lakini haiko natif wa pale, haiko mzaliwa wa pale, haiko ubaguzi tunasema hapana. Commandant région anaweza kutembea na watoto ya pale, lakini anatembea nabo kupitia mashauri pia ya gouverneur wa mwenyi anaongoza pale, sababu gouverneur haiko wa Kinshasa, gouverneur haiko wa Bandundu, gouverneur haiko wa Equateur, haiko wa Kasai, haiko wa Kananga, haiko wa Kindu. Gouverneur ni muzaliwa wa Est mwenyi walipatia ile gouvernance kusudi aongoze taifa la Uvira na Bukavu. Sasa kama anakaribisha commandant région, commandant région anafanya maerreurs. Akifanya erreur, mwenye anaweza kuwa conseiller wake titulaire ni gouverneur wa province. Anamwambia, "Eh bwana, unataka nibebesha kazi yangu itatembea mbaya, inatatembea mbaya." Lakini commandant région alete ubaguzi wa kusema ya kwamba je, wazalendo watoke ndani ya muji waende kuvita, waende sijue wapi, aanze kubaimposer na kuambia basoda wale mupige pige, mukibaona mupige pige, muwavule mateni, mufanye hivi, mufanye hivi. Kisha naye mara moja anasimama kumédia bazalendo, bana balishafanya hivi, balishafanya hivi. Kameme ile ni faiblesse, ndugu yangu, hatutamwappuyer. Kwa hiyo tuko bakongomani bwana, hatuwezi kumwappuyer gouverneur. Kwa hiyo iko mzazi wetu soda, yeye iko soda banamutumaka partout na soda anakuwaka iko na macaractères zake za kisoda, anaweza tukana partout, anaweza zarau partout, lakini kama iko na gouverneur mwenye anaongoza ile province, anapaswa kumutia chini, anamuikalisha, anamwambia tunataharibu mambo, tunataharibisha. Lakini kauli gouverneur nani général anasema na njo ile ile gouverneur naye aisema antuka pale, hatuwezi kosa kubambia ni banaingi banakuwa na vitu vyenye banapanga bako navyo, na sie tunajua bako navyo. Mie nilifuata journaliste wa Bukavu wa ba M23 iko anafata kauli zenyi balisema, iko anazifuata, anasema aha, sunasikia, aha, sunasikia, aha, sunasikia. Maana yake banamupatia M23 nguvu, banampatia morale we, banampandisha morale kusema kwamba kumbe bazalendo ni babaya, bazalendo ni babaya, bazalendo ni babaya. Haiko mzuri.
Haya bwana, tukutanani majira ya saa 12. Tunafika mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yenu Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Bye bye.